What does Daddy watch every morning?
Iko Nini.
What is Iko Nini?
News about Kenya.
Oh, Daddy watches it every day?
Iko Nini. So kuna vile 2027 imekaribia of course, and I feel like tuko back to tribal politics, na tuko back to tribal politics like 100%. And ukitaka kujua tribal politics inaanza kutrickle in, unafaa kuangalia Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi kuna time ilikuwa gani fully one term na kukuwa na stories za weni this tribe ama weni that tribe, but saizi hii element ya tribalism inaanza kurudi, na the best person kuionyesha ni kuna mjaka fulani alikuwa na bonga, and some of the stuff he was saying, because of the way he was saying it, they were funny, but after the humor you always have to ask yourself like, damn, this is where we at, and I feel like it's a dangerous place. Wacha tusikize.
Hivyo Mr. Speaker. Na ndio kwa maana Ruto ni mjanja. Ruto raundi watu wanasema ati Ruto amewacha kura mingi Mount Kenya. Ameenda kwa kura kidogo. Si mmeprove ya kwamba Tharaka Nithi haina kura milioni 2. Kwa hivyo kumbe kura iko huko. Sasa Ruto ameenda Nyanza. Ruto hataki kura. Ruto ameenda tu kuzuia Wajaluo ili wasitoke waende maandamano. Yes, yeye atatangazwa. Yeye atatangazwa, Ruto atatangazwa na mwenye atatangaza yeye tayari saa hiyo kwa ofisi. Saa hiyo kwa ofisi. Ule chairman wa IEBC si mnamjua? Ni Nailot anatoka hapa. Ni Nailot. Sawa sawa. Chairman wa IEBC ni Nailot. Chairman wa IEBC. Sawa, ni Nailot. Ako hapa. Mwenye amesimama pia ni Nailot tu. Anatoka hapa hapa Rift Valley. Alafu wenye pia watampigia kura na pia wa protect kura yake na mawi. Wajaluo pia ni Nailot wako tu hapa.
Sikia ujinga. Tienye atampigia kura, protect kura yake na mawe. As I said, this damn shit can be funny and sad at the same time. Ruto ata protect na polisi, and no matter the outcome, that's what's going to happen. But that has always been the African thing. It's the police that are used to unleash violence on the citizens. Kumbuka last year, to Tanzania, and the piles of bodies were piled on top of each other. That was the police. And Kenya, something that we conveniently forget, in 2007, the police killed more people than anyone else. Najua, like tribal violence, haiku ili displace wase, na ili cause a lot of economic damage. But the most murders zilikuwa because of the Kenya police. And what were the Kenya police doing? They were protecting Kibaki. So that's the reality of Kenya. The police, given a situation, naona wase wanaandika vitu nonsense sana kwa internet. Unajua hata polisi wako na Ruto, nani alikuambia? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? The Kenya police number one walikuwa na Jomo Kenyatta. When Jomo Kenyatta did the Kisumu massacre in 1969, the police were right there behind him and they did that for him. The police were with Moi. Moi akifanya the Wagalla massacre and Moi akirun the torture chambers. The Kenya police walikuwa na yeye. The police were with Kibaki 2007. The police were with Uhuru ikikame to stories za cover up ya Msando and everything else that happened, all the atrocities that happened under Uhuru. And the same police were with Ruto in 2023 akidedisha protesters wakiwa na sufuria, and 2024 and 2025. That's the Kenya police for you. So next year, because most probably next year utasikia some rumors. Unajua makarao wako na yeye, pia makarao anataka ishie jo. Makarao jo, kuna vile military ishatoka. Hiyo ni nonsense. That's some nonsense, and just go to the toilet, slap yourself, come back to reality. Hakuna kitu kama hiyo. But ngoja tuendelee na this now tribal narrative, because so the police, we know it's the police that are going to protect the kura. Wase wengine wakiamua kuingilia, wataingilia tu kuhatiana, but not to protect anything. The police have that covered.
Alafu pasta mwenye pia ataombea Ruto, Ole Sapit, pia ni Nailot ako tu hapa. Kwa hivyo my friend, nyinyi mimi nataka tu niwaambie.
Saa hii mpige tu siasa, lakini mwenye atatangazwa uchukue hivyo, sawa sawa. Maandamano ndio msikuje. Na wewe ukitaka kuja maandamano, wewe toka tu na mawe yako hapa Jacaranda, tembea, ukifika Githurai 45, anza tu haki yetu, haki yetu, ukiingia Nyeri. Lakini huku town sisi kama business community, round tumesema tunataka tu kuuza dawa yetu ya mende, sumu ya panya, pole pole, hatutaki maandamano. Mr. Speaker,
Nakumbuka history ya business community. The more things change, the more they remain the same. Hakuna kitu waga hard ka opposition supporter hii country. Because when you're an opposition supporter, somehow you stop being a business person and somehow you stop having a business acumen. So during the 2013 and 2017 protest, ndio kulikuwa na raya zilikuwa zinatokea, raya ziko na dread kama mimi. Siko sisi ndio Nairobi business community na hatutaki mambo ya protest. Now 2026 imechange. Sisi ndio the business community na hatutaki mambo ya maandamano. Like the nonsense in Kenya. And you just have to realize, man, we all play a role in this nonsense. I've seen businessmen from all communities. There is no community that's a business community. Just because that you are so may take over easily does not make them more business minded than the next person. Now, maybe do they understand wholesale? Yes, maybe they understand that, but that does not make them a T. Huku ukitembea kwa hizi streets unapatana na Wakenya, ni Wakenya of all tribes and all walks of life and all what what. So history ya business community and also the narrative that we've been fed that protests destroy businesses. Does that happen sometimes? Yes, it happens. Does that mean that we should never protest? No. It just means that the police should do their job. But remember, the police will always side with the executive. If the executive tells them, go protect the businesses, they are going to protect the businesses. If the executive tells them not to protect the businesses, they are not going to protect the businesses. So yeah.
umejua ni kwa nini naongea hivi? Nimesikia mada ingine ilikuwa hapa ya kwanza, ati juu Wajaluo na Waluhya juu biashara. My friend, hiyo ni ujinga yako. Mtu anasema ati Mjaluo na Mluhya hana pesa. Umaskini ni akili yako. Ukishasema Mjaluo na Mluhya hana pesa, na wewe ni Mjaluo, wewe uko na pesa. Hii Kikuyu mwenye mnasema ako na pesa, kitu ya kwanza inafaa mjue, Kikuyu akitoka hapa akienda kwao, 20 bob ako Kiambu, ako Ushago. Mimi Mjaluo napanda gari 8 hours, nalala mpaka usingizi na isha, nakula sapa ndani ya gari, tena narudi kulala. Utanikompea na mwenye anaenda nyumbani na baiskeli?
Hakuna mtu anagaocha na baiskeli. But so this is a tribal nonsense that imerudi na imerudi 100%. So nilicheki pia kuna boy fulani alikuwa anabonga juu ya on the other side, like how the tribal nonsense is creeping ikikame to now media. And with media specifically, alikuwa anateta anasema kuna vile like Kameme FM ina push your narrative ya there's horror happening, like there's nothing happening, everything is wrong and everything is what. And of course they are within their rights to push any narrative that they want to push. But sasa ukitaka kujua like we are back there, I think hata before to bonge your stories za Kameme, ukitaka kujua we are back there, one of the things you have to look at is kuna hii post, hii fight ili happen jana. So jana after umse anaitwa nini? Methu Muhia. Okay, wacha tuanze na Sudi. Sudi jana akienjoy ama akicelebrate history ya Gachagua, alibaki ameandika, that is the ruling and it stands. It will remain the way. It will remain that way. Funny enough, you cannot even be compared to that nursery boy. There is nowhere you'll ever get to. And what he'd done is he'd shared at Facebook post ya kitambo ya Methu. Methu alikuwa ameandika, your rights were violated, but the decision of that violation stands. Even a nursery school dropout like Oscar Kipchumba Sudi is surprised by such mediocrity. So kubonga juu ya history ya Gachagua. And what did Muhia say? Akasema, of course I can never compare to a nincompoop. The only privilege you enjoy is that a thief from your tribe is at the top and mentors a few thieves like yourself to carry on the legacy. So When Methu says something like this, the danger that happens with that is it turns this whole thing into a tribal thing. And politicians will never suffer the consequences of tribalism. The people who suffer those consequences are me and you. Kama hujawatch ile episode tulifanya na boy anaitwa Brandon Kamau, raised in Kisumu, and they had to, kuna time ilifika where ilikuwa kabla upite pahali fulani in Kisumu, you had to show your ID. Try and imagine that. So, do you think the politicians were doing that? Do you think there's any place that someone like Moses Kuria could not go to? That's the problem, and we can never, every time to encourage tribalism, that's what we are encouraging. We're encouraging ourselves to go to a place where me and you will get hurt. The politicians will never get hurt. They'll always have a lot of money. Why? Because remember, in our country, the number one business where if you want to make money is join politics. Najua, you don't need to open a factory. Hiyo ni ya mafala. Hey, nini? Nini, ingia nini, join politics. Una join politics pale alafu unabaki umevuruga. So kulikuwa na hiyo, but ime ni remind pia nani, Moses Kuria mwenyewe of course alikuwa amebonga juu ya story ya like whatever is happening right now and what is happening, the fact that Gachagua, ama alikuwa amebonga earlier this week akipredict what was going to happen to Gachagua and the fact that Gachagua had been impeached. But if you look at it, what happens? He brought a tribal element to it. And it's dangerous. It's dangerous. Tribalism, it's so dangerous that right now, vile nabonga hivi, I'm sure I'm offending a few people. That's how much it's been ingrained into our DNA that if you call out mjaka fulani, inakuwa unachukia Wajaluo. If you call out Senator Methu, unachukia Wakikuyu. If you call out Ruto, unachukia Wakalenjin. They're there like, man, these people don't care, man. They think they are seated somewhere to worried about tribe. Akina Ruto don't worry about tribe. It's something that they know. It pushes them from one point to the next. At the end of the day, someone like Gachagua does not care about tribe. If you like sat down with him 100%, but he knows the easiest way to get votes in Kenya is to bring up tribe, is to say some of those ridiculous things, and he'll keep saying them. Nacheki. And right now, mse kama Ruto can never bring up tribe because he needs all the tribes. He needs all of them on his side. So he is never going to bring up like aseme, oh, Wakalenjin wana need to do this, some of the Kalenjin community needs. He's never going to bring it up because he knows he needs the numbers kidogo kidogo from hapa. But it's the politicians that benefit from this. But wacha tusikize Moses Kuria.
The Honorable Rigathi Gachagua stands impeached. He cannot vie even for the captain of Kianyaga Boys where he went to school. And so therefore, I do not see why my region has suffered violence in the past when we did not have a presidential, when we had a presidential candidate. Again, we suffer now for Kalonzo Musyoka. Let Kalonzo Musyoka ban Machakos. Let him ban Kitui. Let him ban Wote. Let Matiang'i ban Kisii. Why is Rigathi Gachagua carrying the burden for all these people? And you know what? The reason I am adamant with my political position, some of those people he is calling his colleagues are talking to us, wanting to join our government, wanting to form a coalition with us. Why would I go to them only to come back to government? That's a very wrong route to take. I don't need to go to Kalonzo. Then Kalonzo comes and makes a deal with William Ruto.
So, mesikia part moja, let Kalonzo ban Wote, let naitwa nani, Matiang'i ban Kisii. Yeah, that's tribalism, man, and it's back. So Kalonzo, who's supposed to be a national leader, has been reduced to a Kamba leader. And it looks like something very simple. Something very simple. But in a society that's this divided, politicians have to be more careful, man. Like, they have to measure their words. They have to, 'cause musemaga shida ya Kenya waga ni the average Kenyan on the ground. And hii kitu ni kitu nani ali explain in the best way possible akibonga juu ya xenophobia.
Trevor Noah. I don't know why I never like reposted that video, but Trevor Noah was talking about how the people who are struggling notice other people more easily than the people who are not struggling. By other people is that mjaka fulani ule na struggle Kisumu ata notice ni shops ngapi za Wakisii, shops ngapi za Wakikuyu, shops ngapi za Wasomali, more than mjaka iko na do Kisumu. You are notice cause doesn't affect them. And the same thing na msap fulani yule iko Kiambu ata notice ni wajaka wagani, ni wa Somali wagani, ni wakale wangapi, because ana struggle. So when akina Moses Kuria bring up tribalism, when GDP Kaloma, because hiyo raya pia inaitwa Kaloma, inakuwaga very tribal. When they bring up these things, remember they're just doing them for political nini, because them, they'll never suffer the consequences. When it's time to pay the piper, they won't be there. It's going to be me and you. So we should never push this narrative, and we should never get ourselves entangled in this. Like what happened yesterday was a loss to Gachagua. It was not a loss to the mountain. Najua hivyo, like that was a loss to Gachagua. Gachagua lost that. That was his individual fight. And it was his individual fight with his former partner in crime. And who's his partner in crime? Alikuwa huyo nani? Ruto. So that happened. But yes, we are back to that. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. Iko Nini. And nimetry kukumbuka hii nini fulani ile nchiki. Kuna msee alikuwa amecall out mother wa Kameme, and I thought that I'd posted it, but wacha nicheki, I think I'd gotten it. So huyu msee alikuwa anabonga juu ya vile akisikiza Kameme in the morning ama at whatever time anasikiaga mother fulani hapo, and she really incites people. And with this, what happens is, as I keep saying, utapata mtu anakuincite them, they have enough money to kakinuka kuhepa. But what about you? Najua, do you have? So if you don't, just like, we are Kenyan, man. This is a Kenyan fight. We need to change Kenya. And damn, we need to change Kenya. I won't lie to you, man. Like, I don't know. Nilitry kuvaa hii ngepa ya kutembea nayo, but it seems I move my head a lot. But I was trying to capture China like in the easiest way possible for someone to see. And damn, tuko nyuma, man. Nisiwai, siko ubaya, but sijui kwa nini nikiwa States hata sikufeel hivi juu. Lakini nisiwahi sikia msee yote akisema sijui expressway inakaa any part in the first world. That's nonsense. Expressway inakaa kama, try to imagine. Okay. Compare expressway na kama unatoka Masai za Ziwa and unaweza ambia robo baki mageti ya video, but compare expressway na ile bridge Starehe walitengeneza ya kufanya wasee cross from one side to the other. That's what the expressway looks like compared to my expressway ziko kwa hii nchi. Ni mob. And the designs, like kuna zingine tu ni kama like ilifika time tu the architect akaamua tu kushow off tu, like okay, wacha nichore hapo, hii gari itapita hivi, ingine ipite hivi, okay, itaenda kwa nyanyangu, iende kwa nyanyanyanyangu, iende kwa Kuzi ni country zile hata nyanya mtu anakuaga. Like hapa Tuko tuna have the conversation of lunch, ilikuwa on Saturday. Alafu kuna nini, huyo dem alikuwa anatuchanua mpaka juu ya stori za one child policy. Alinibamba sana akisema vile hapa kwao not reaching 100 is looked at as you died early. So many people reach 100. Sisi, how many people reach 100? That's how crazy, man. That's how crazy this is. And yeah, I think kuna theory niko nayo. Sijui kama haga inafanyanga tuna live less. Study needs to be done. If you know, you know. Okay.
Ona Gachagua anasema ati Ruto analeta Ebola na nyuki ndio auwe Wakikuyu. Kujaribu kuiweka yani ikue ka tribal, yani ni Wakikuyu wanaumizwa, lakini bado hai make sense. Lakini hata before that Wakikuyu bado walikuwa wameandamana. Do you know kuna a very serious inciter hapa? Na mimi leo nataka nimtaje huyo inciter. Na huyo inciter ni media station, media station. Na mimi I want to be specific. Kameme FM. Hey. Kameme FM ndio the biggest inciter in Kikuyu. Mi nakwambia hiyo radio station, na kuna siku nimefuatilizia nikasikia hadi inaongelelewa hadi bunge. Ai, Kameme FM bana, hapana. You must teach yourself to be neutral. That station nakwambia ukifungulia kwanza hii nani huyu Muthoni wa Kiruba. Ai, ai, ai.
So first things first, media stations should never teach themselves to be neutral. They're allowed to take their stand. And just support whoever you want to support. You don't have to be neutral. I think the only thing is, do not say something like, and I don't think that that lady said that, but your statement kama hiyo Ebola inaletwa kueliminate, those are the things we should avoid saying. But you don't have to be neutral. Just support whoever you want to support and let it be. Najua.
I don't know kama Muthoni wa Kiruba anajuaga chenye anaongeaga. Huyo madam ni madam mfiti sana, lakini yani anakuaga tu 100 over 100, 100% negative about Ruto. So yeye kazi yake ni kuambia venye kuincite wasee. Oh, hata nilisikia juzi, hey, kai muthuri ucio athuire Gikuyu atia. I'm like, hey, manze, wewe ni media personality bana, hufai kukua hivyo. Hufai kuongea some words. They make jokes. Some jokes are very serious. Wanacheka hapo katika hiyo kipindi yao.
So yeah, I think leo msana try kusema ni hiyo design. Like when we start separating ourselves into these two small things where this affects this community more than this, this affects this community more than this, we put ourselves in a very dangerous situation. And the easiest way to do that, ama kustudy that, is to like shift. And remember, kitambo nilikuwa nasema, the minute we go back to tribal politics, Ruto wins. Guaranteed he's going to win. And the funny thing about it is he let Gachagua drag us into that. And kuna sort kuwa offended by that, but yes, Gachagua played a role in that. Hiyo story ya bring up tribe all the time. So Ruto right now is laughing. And I don't know if we are supposed to say he's laughing all the way to the ballot box, but he's laughing because now we are back to that. Kenya iko back to very predictable politics about these numbers and those numbers and these numbers about and those numbers. So inakuwa like very dangerous. So nakumbuka ule mjaka ule nilikuwa nimeseti akibonga juu ya kura ikiibiwa, and now he's supporting rigging. He's always been against it, but now all of a sudden he's supporting. And as I keep saying, I've never watched your BLM for long, Bunge la Mwananchi, but I'm sure if you go back in time utapata huo mjaka akiwa one term, and all of a sudden unashindwa kwa nini iko two term. It's because somehow we were dragged back to tribal politics. And I feel like this time it's dangerous. Why? Because this time it's spreading more easily. And how is it spreading more easily? The internet. The internet has turned everything. Like vitu kidogo kabisa zinabaki zimeenda. And the internet can make you share your darkest thoughts as you hide. So kuna mse ataona hivi kabla nasema, I think the video that I did yesterday nikisema juu ya the sort of day that Gachagua was expecting, and mse fulani akaniandikia, I don't know if aliandika na chuki ya Wasapere ama kitu kama hiyo, And I was there like, oh damn, okay, Gachagua. Say Gachagua is not the right guy. Okay, this is interesting. So what would happen today if Kaluma, unajua Kaluma, hii raya inaitwa Kaluma jo, hakunaga raya waga tribal kushinda hii raya jo. Acha niangalie jo. So Kaluma waga ni some dude who always talking some tribal shit. I don't want to know if this dude was nini, if he was arrested or if he lost something, would it be that Wajaka wanafaa kujam? Like, what would that mean? And why? Because why do we make these two people who just talk tribal nonsense? Like, because hakuna mtu yoyote waga anaishi the way najua Kenya, there's no, especially sisi wale tunaishi in urban areas, hakuna mtu ishi tu karibu na tribe yake. Unapataga you are just surrounded by other people and you look at them as other Kenyans. And the funny thing is, when you're in Kenya, you look at other people as other Kenyans. Ukitoka nje hivi, you start looking at yourself as either Africans ama as black people. Like me, one of the things ilionijazz kabisa ni hiyo Doha, hiyo Hamad International Airport ya Doha, kuna Wakenya wengi. Damn, so kuna time unaweza kuwa unatembea tu hivi alafu unacheki ma cleaners wawili wamepita kwa like, hey, hiyo siku John nilimwambia John, mimi sitaki hiyo jinga John. Nilimwambia yeah. Inakubamba sana. You feel like yes, and that airport shows you how Kenyans can be good. Like, you can't compare that airport to JKIA because JKIA is but I always wonder, like, si wamezoea such modern airports, if we ever get a modern airport, are they going to come back to huko? Because your place, it's different. And oh, talking of different, nimesifu China sana, but what's one of the most disturbing things juu ya hii place ni choo, especially kukojoa. Kuko na urinal ziko kwa floor, like imetengenezwa hiyo shape ya urinal but imewekwa kwa floor. And story ni hawa si wamezoea sana story za kusquat, so ilibidi watengenezewe hizo. So ukienda kwa choo zao utaenda like the most executive place, like somewhere where like unajua like wanatumia wanajenga hii kitu, wanajenga ile kitu. Ukienda kwa choo unapata choo jo uko damn jo, mkojo iko kwa floor, nini iko kwa That's the one thing ile nimefind ikiwa disturbing sana. Nakumbuka majuzi tulikuwa like very far away, vile kwa tumeenda kwa ile kampuni ya batteries, and then tukiwa huko, cause one of the things that happens here is they feed you a lot, and kuna hizo table za nini, hizo table za Chinese, and I guess pia ni Asian tables where you rotate the table, unachukua hii chakula una rotate, unachukua hii una rotate. That's one of the cultures jo. Nikifika, if I get there, lazima nikuwe na table kaa hiyo. Leta tu hizo chakula, weka zote chakula zinawekwa, weka nyama hapo, huyo sukuma wiki mweke pale, ule nini weka pale, weka weka weka, then watu wana rotate tu. Alafu kitu funny ni sisi huzoeaga kula nyama ni nyama peke yake. Pale utapata nyama imewekwa hapo, fish imewekwa hapo, imewekewa kobe hapo, imewekewa pork, imewekwa mayai hapo. Na nilikula something very interesting. Kumbuka vile nimetoka kubonga juu ya nilibonga juu ya kukula sausage ya nini, like sausage ya, damn, what is this called, ya mahindi. Pia nilikula fish imemixiwa na mahindi jo, kama mukimo ya fish jo. Sasa ni mahindi na fish, and it's been done. Damn, I say jo. Yeah. But now yeah, back to hiyo siku. So tumetoka huko, nimekula kabisa, nikamwa wacha nitumie choo, like niacha niende ninyore, and damn, nilifeel guilty jo niki go back to ndaye huo msee tulikuwa na yeye, cause ile floor naikanyaga and it's just like a layer, like ni kama mkojo iko kwa floor, nacheki, alafu imechafuka juu imekanyagwa na maviatu za watu kwa pale, kwa zile za yeah, shit, this is not like, ukiingia kwa choo you feel very third worldish, ukitoka nje immediately you feel very first world. So hey, the country, siwezi sema ati country yenyewe iko perfect. That's one of the things that ni, but of course ukiwa kwa choo kwa keja ama kwa hoteli ziko safi kabisa, everything else is clean, the streets are spotless. Like hizi streets hata chakula yako ianguke, hey, yani umeanguka, kuja hapa, germs are not aware.
Hapo ndio nakumbuka, oh, kiatu ilitumika kwa ile choo imepitia hapa. Ui, Yesu Kristo anaenda kukufa. Iko Nini.